Amma albid'atu, amma bid'a faqad jaa dhammuha aidha, imekuja ubaya wake vile vile kuelezwa fi nususin kathira, katika dalili nyingi. Hapa sielezi maana ya sunna kwa sababu tulitaja kule nyuma, na wala sielezi maana ya bid'a. Fi nususin kathira, katika nasusi nyingi. Wahadhara minha as-sahaba, na wakatahadharisha kutokana na hizo bid'a masahaba, wattabi'un lahum biihsan, na wale wenye kuwafuata masahaba kwa wema. Wa hadhihi ba'dhu an-nusus, na hizi hapa ni baadhi ya nusus, wal athar, na athar fi dhammiha, katika kuisema vibaya bid'a, katika kuisema vibaya bid'a. Aya ya kwanza katika kuisema vibaya bid'a na kuitia dosari bid'a. Sawa. Qala ta'ala, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na washike tahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, juu ya kwamba itawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au itawapata wao adhabu kali. Au itawapata wao adhabu kali. Tayib. Waqala Rasul sallama, kwa hiyo aya imekuja kufanya kuitia ubaya nini bid'a. Allah amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na washike tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake Mtume alayhi wasallam, na sunna yake, imma amrun lilwujub au amrun lilistihbab. Amrun lilwujub au amrun lilistihbab. Wale ambao wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume alayhi wasallam wameambiwa washike tahadhari. Tahadhari yani Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akasema, ai Allah anakusudia an amri rasulillah, wale wanaokwenda kinyume na amri ya Mtume, ambapo amri ya Mtume sabiluhu ni ile njia yake, huwa yeye Mtume, wa minhajuhu, na manhaji yake, wa tariqatuhu, na ile njia yake, wa sunnatuhu, na sunna yake Mtume, wa shari'atuhu, na sheria yake Mtume. Fatuzanu alaqwalu wal a'mal, sheria ambayo zinapimwa kauli na matendo, biaqwalihi wa a'malihi, kwa matendo yake na kauli zake. Fama wafaqa dhalika qubila, kauli na matendo ambayo yameafikiana na mwongozo wa Mtume hukubaliwa. Wama khalafahu fahuwa mardudun ala qailihi wa fa'ilihi, hayo ni yenye kurejeshwa kwa msemaji wake na mfanyaji wake. Kaina ma kana, vyovyote atakavyokuwa, awe mtukufu awe dhalili. Umeelewa? Kama thabata fi sahihaini wa ghairihima, kama ilivyothibiti katika Sahih Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo. Mtume amesema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, atakayefanya amal ambayo haimo katika mafundisho yetu, hayo ni kurejeshwa. Kwa falyahdhar, ashike tahadhari mtu huyu na aogope man khalafa shari'ata ar-rasuli batinan wa dhahira, yule ambaye atakhalifu amri ya Mtume nje na ndani. An tusibahum fitna, sije ikawapata wao fitna. Ukikhalifu amri ya Mtume itakupata fitna. Ai fi qulubihim, inakusudia fitna katika nyoyo zao, min kufrin, Kathiri akasema kutokana na ukafiri au nifaqin au nafiqin au bid'ah au ni bid'ah, kwamba wewe ukikhalifu sunna moja katika haya litakupata ndani ya moyo wako, imma utakuwa kafir au utakuwa mtu mushrik au utakuwa ni mtu munafiq au utakuwa mtu wa bid'ah. Au yusibahum adhabun alim, au itawapata wao adhabu kali yenye kuumiza. Ai, anakusudia adhabu kali yenye kuumiza hapo fi dunya, katika maisha ya dunia haya, biqatlin, kwa kuuliwa, au haddin, au kwa kupigwa hadi ya kisheria, au habsin, au kwa kufungwa. Sinaona makhawarij wanavyofungwa, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo. Umeelewa? Na ndio maana Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akawauliza wanafunzi wake baada ya kusoma aya, atadiruna ma hiya alfitna, mnajua fitna katika aya hapa ni nini? Alfitnatu hiya shirku, fitna hapa ni shirki. Kwa ametaja daraja la juu la fitna. Kwa hiyo fitna hapa ni shirki au kufuru au nafiki au bid'a. Sawa? Kwa nini? La'allahu idha khalafa ba'd aqwalihi, yeye huyu mtu huyu atakapokhalifu baadhi ya maneno ya Mtume alayhi salam, an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg, pakatokea katika moyo wake kitu kutokana kupinda, fayahlik, kisha akafanyaje? Kaangamia. Hiyo ndio maana hiyo aya kwamba inasema vibaya nini? Bid'a. Umeelewa? Kwa hiyo tunajifundisha hapo maneno hayo, mukhalafatu sunna fitna wa adhab. Mukhalifu sunna ni fitna na nini? Ni adhabu. Maana yake bid'a, kufuata bid'a ni fitna na nini? Ni adhabu. Alibtida'u fi din fitnatun wa adhabun, kufanya bid'a katika dini ni fitna na ni adhabu. Hiyo ni faida naichukua katika hiyo aya. Alibtida'u fi din, alibtida'u fi din fitnatun wa adhabun, kuzusha katika dini ni fitna na ni adhabu. Fitna kwa maana ya kwamba mtu anaweza kawa ni mushrik au kafir au munafiq au mubtadi', na ni adhabu kwa maana ya kwamba anaweza kauliwa, si ndio? Au akafungwa gerezani au akapigwa hadi na mfano wa hayo. Kwa hiyo kweli aya imeisema vibaya bid'a. Mmeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo akituambia Qur'ani na sunna au bid'a imesema vibaya, imesemwaje? Imesema al-ibtida'u fi ad-dini fitnatun wa adhabun. Fitna, kufanya bid'a katika dini ni fitna na ni adhabu. Dalil hiyo aya. Umeelewa? Tayeb.